Fuata, kuna mfalme wa uwezo wa anga, omwami wa miyamu shisundi.
Roho yule atendaye kazi sasa kwa wana wa kuasi.
Roho mutamanu kukhola ekasi mubana bashibala abimbanga nibetsera omukongo nibang'wa inzaka. Roho mutamanu.
Tatu, ambao zamani sisi sote nasi tulienenda kati yao.
Sisi tulienenda hivyo tukawa wafu. Haleluya. Haleluya. Wayila omubiri mwibukana, nomwoyo sikuli mulibukana kwakhotsa. Unalipa zaka na vipawa, viongozi wanakusifu, lakini saa ingine huyu kiongozi hatazami nafsi yake iko wapi. Wakati wa matibabu ya mama walitafuta vifaa vya kupima mama ili waone ugonjwa ni ugonjwa gani. Unaweza peleka mtu private mahali ambao hawana vifaa vya kupima, wanamdunga sindani, wanampa madawa anameza na hawajui ni ugonjwa gani. Kesho wanabadilisha hii, kesho wanabadilisha hii, wanafananisha uko. Hiyo ni kutibu? Haleluya. Wanakurefer uende hospitali kuu ambaye ina vifaa vya kutosha. Mirembe ababukani. Mirembe abechi. Mirembe bosi. Haleluya. Tsisaa tsibeleho tsie evanjili. Haleluya. Nende tsisaa tsikhali tsie evanjili tawe. Mirembe evanjili. Abeshefwe abali ababukani khuli ifwe. Jambo. Jambo. Bikholwa 8:14. Matendo ya Mitume 8:14. Soma Kiswahili. 8:14. Matendo ya Mitume.
Basi, haleluya.
Haleluya.
Na mitume waliokuwako Yerusalemu waliposikia ya kwamba Samaria imekubali neno la Mungu,
mitume waliokuwa katika Yerusalemu walisikia Wasamaria pia wamekubali neno la Mungu, wameokoka, hata wamebatizwa.
Wakawapelekea Petro na Yohana, ambao waliposhuka wakawaombea wapokee Roho Mtakatifu.
Kwa nini? Endelea.
Kwa maana bado hawajamshukia hata mmoja wao.
Ila?
Ila hajawashukia hata mmoja wao.
Ila?
Ila wamebatizwa tu kwa jina lake Bwana Yesu.
Mirembe bosi. Ukristo ambaye una kasoro. Wamebatizwa katika jina la Yesu, lakini shida hawana nini? Hawana Roho Mtakatifu, ingawa ni Wakristo. Jambo. Jambo. Mirembe bosi. Kasoro. Mishonari walituma watu, wakaona pastor aliyeenda Samaria hakukamilisha kazi. Mirembe bosi. Mirembe. Mukoka natsia munzu wa maleme miaka 10 buchira omwana ne shida. Atakunywa madawa yote. Aone amepata nini? Mtoto. Twende.
Ndipo wakaweka mikono yao juu yao, nao wakapokea Roho Mtakatifu.
Jambo. Jambo. Batsie babikhe emikhono khubandu bano banyole shina? Hiyo ndio kasoro. Haya, ujiangalie mahali ulipo, unalipa vitu vipawa, una Roho Mtakatifu ama una kasoro? Wakipeleka mahindi katika cereal board, inapimwa mpaka iwe 90 kilo. Isipofika ni underweight. Lori yote nje. Mirembe bosi. Mirembe bosi. Bapima makunia karano kali underweight, elori yosi irwa. Jambo. Jambo. Soma.
Hata Simoni alipoona ya kuwa watu wanapewa Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono na mitume, akataka kuwapa fedha akisema, "Nipeni na mimi uwezo huu, ili kila mtu nitakayemwekea mkono yangu apokee Roho Mtakatifu."
Mirembe bosi. Simoni alikuwa Mkristo mmoja aliyekuwa amebatizwa. Mirembe bosi. Akasema ya kwamba, "Pesa ndio hii, nipeni uwezo, yule mtu nimewekea mikono apokee nini? Roho Mtakatifu. Na yeye ni mshiriki wa kanisa." Twende.
Lakini Petro akamwambia, "Fedha yako na ipotelee mbali pamoja nawe.
Kwa nini?
Kwa kuwa umedhania ya kuwa karama ya Mungu inapatikana kwa mali."
Twende.
21. Huna fungu wala huna sehemu katika jambo hili.
Wanaambia Simoni ya kwamba hana fungu wala sehemu kwa kazi ya Mungu. Na yeye mwenyewe ni Ni Mkristo. Hana fungu, hana sehemu ya kukwenda wapi? Mbinguni. Twende.
Kwa kuwa moyo wako si mnyofu mbele za Mungu.
Mirembe bosi. Siyali niyatakasa tawe. Yali wabatiswa. Unalile bari Simoni. Lakini moyo wake si mnyofu.
22. Basi tubia maovu yako huu ukamuombe Bwana ili kama yamkini awasamehe fikira hii ya moyo wako.
Kwa nini?
Kwa maana nakuona u katika uchungu.
Kama nini?
Kama nyongo, na tena
Simoni wamenya mwibukana, ne ubere nobululu khuli indulwe. Ni mutu mukali kweli kweli. Narunganga esaka neshianwa.
Tena u katika kifungo cha uovu.
Mirembe bosi. Mirembe. Simoni ubere mwibukana, ne liba mwoyo libere mujela. Haleluya. Haleluya. Katushe. Simoni mwibukana arunganga fungu la 10, lakini liba mwoyo libere na. Sasa X-ray nende scanning ya Petro, wakhanyola Simoni ubere mujela. Kwa hivyo huyu mama, nafsi iko wapi? Jambo. Jambo. Lazima tuone nafsi iko katika jela ama iko paradiso. Yawa.